Familia moja mjini Kitale inalilia haki baada ya mwili wa mwana wao aliyeaga dunia ghafla nchini Qatar kuzuiliwa nchini humo kwa miezi 2 sasa. Familia hiyo inasema kuwa licha ya kubisha ofisi husika za serikali, juhudi zao zimegonga mwamba. Purity Nelima na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa zaidi ya majuma 6, maombolezi katika kijiji cha Mabonde, eneo bunge la Kiminini, viungani mwa mji wa Kitale, Andrew Wasike aliondoka nchini Kenya na kuelekea nchini Qatar kwa ajira, lakini hayuko hai tena. Hii ni baada ya kuongea na familia yake kuwajulia hali.
Akasema ni sawa. Hiyo ilikuwa ni saa 4:03. Akaniambia kesho niko off, nimetoka kununua nyama yangu ya mbuzi, nishapika, nimekula. Kidogo kidogo nimepigiwa simu naambiwa Andrew amekufa.
Familia inasema wameshangazwa na kifo cha mwanao.
Na kijana wangu hajakuwa mgonjwa, mzima, hajaniambia hata kulalamika. Yeye anasemanga tu mama niko mzima. Nashukuru Mungu tunachapa kazi.
Wanasemanga tu analeta mwili, tukamwambia basi tumekubali kama alikufa tuletee tu huo mwili si tuuzike, maanake sasa tutafanya nini?
Licha ya kufanya hima na kufahamishwa kuwa mwili wa mwanao utafikishwa nchini kwa mazishi, tofauti kati ya mwajiri wake na balozi kuhusu malipo ya mwisho wa Wasike zimeathiri na kuchelewesha safari ya kurejesha mwili wake nyumbani.
Mama alienda Nairobi akasaini kila kitu, wakatuambia tuongojee mwili before January. Imefika January, tumemaliza January, tumeingia February, bado mwili tunaambiwa kuna mwanamke amekataa kusaini.
Wanapoendelea kuomboleza, ni matumaini yao kuwa watapokea mwili wa mpendwa wao kutoka makafani ya Hamadi mjini ili kupumzisha. Purity Nelima, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.